Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Labda nataka kujua kwamba labda kuna baadhi ya tamthilia zake labda wewe umeshiriki labda kuandika.
Ni tamthilia ushiriki labda anakuletea tu unapata nafasi ya kuiona kabla, lakini sio kwenye kushiriki kuandika, kila kitu ni yeye mwenyewe.
Lakini watu wamekumisi sana uingie kwenye kuandika tamthilia hizi. Wewe unazungumzia?
Inshallah, inshallah soon. Inshallah.
Natazama kwenye kipindi cha hivi karibuni umekuwa ukiposti maneno wengine yamekuwa yakimotivate kwamba kuna watu wana 10, wana 100 labda wanatamani mpaka ile 10 ya mtu ambaye anakuwa anaanza nayo hivi na vile. Kuna watu baada ya baadhi ya vitu kufananisha katika miti ya star nini na nini. Kuna watu wanadhania labda pengine kuna watu wajaribu kuwaelekeza namna fulani kwamba wanakufanyia so fair.
Maneno ninayoposti mimi ni mengi sana na sio yote yanaeleweka. Kwa hiyo huenda nalo hilo ni moja kati ambalo halieleweki, lakini ni sehemu yangu ya kuposti tu, hakuna lolote.
Na pia tumeona Sabasaba ulichukua mastaa zaidi ya 30 hivi na hizi ukajumuisha kwenye sehemu moja na wamefanya kazi. So wewe kama wewe ni faida gani ambayo unaipata kwenye matamasha kama hayo?
Hilo nimeshalieleza sana. Natamani tuifanye hii kwa siku nyingine, samahani, lakini
Okay, Zamaradi, kuna watu wanakutazama kama kioo cha wanajifunza vitu vingi kupitia wewe. Leo ndugu yetu amefunga ndoa Billnass pamoja na Nandy, upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, tunapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia vile ambavyo umekuwa ki express feelings zako kwa mtu wako. Wameingia kwenye ndoa vijana wadogo zako, kitu gani ambacho unawashauri na siri ya ndoa ambayo inadumu ni nini?
maisha hayana formula, mapenzi hayana formula, mahusiano hayana formula, ndoa haina formula. Kila mtu ana namna vile ambavyo anaishi na mtu wake kulingana na jinsi ambavyo alivyo. So pia nikisema kwenye nafasi ya ushauri utakuwa umenipa cheo kikubwa sana, kwa sababu mimi sio kwamba ni expert wa ndoa. Mimi mwenyewe pia nahitaji ushauri wa jinsi gani ya kuweza kuendelea, lakini kila mtu aishi na mtu wake vile ambavyo anamuona mtu wake. Unavyoishi na Rajabu sio sawa utakavyoishi na John. Unavyoishi na John sio sawa utakavyoishi na Hamisi. So yeye ndo anamjua mtu wake, yeye ndo anajua amhendo vipi. Huu ushauri wa nje, makungwi na nini ni vitu ambavyo ni kama ada tu, lakini mwisho wa siku yeye ndo anajua nini cha kufanya. Yeah.
Ilichukua sura kubwa sana kipindi siku ya Valentine's Day pale ambapo ulimweka baba watoto wako kwenye bango. Tukaona watu wengine nao wakaanza kuweka, na mfano mzuri tunaona Harmonize pia alimweka bango Kajala, lakini pia tunaona hivi karibuni Kajala amemweka mtoto wake bango kwa kumwisha happy birthday yake. Unaonaje ukiona kile ambacho likianzisha watu wanakifuata, lakini pia ulichukuliaje mara baada ya kuona Harmonize amefanya kile ambacho wewe ulikifanya?
It's a good thing. It's just a good thing. Sisemi kwamba nimeanzisha, lakini nasemea tu kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya vile ambavyo anaona inampendeza katika kuexpress. Kwa hiyo nao wameona hivyo ni kitu kizuri na kiukweli kabisa inavutia, na kama umeona kila mtu anafurahia pale ambapo anaona mtu amekuwa expressed katika namna ile au mapenzi yamekuwa expressed katika namna ile.
Okay.
Yeah.
Kwa tunaamini wazazi huwa wanaona kitu kwa mtoto wake, labda kitu fulani kizuri kinakuja au kibaya, huwa anagundua. Wewe ni mtu mkubwa, sijakuwa kwenye swala kwa wazazi kwa ile ambalo nakuuliza, lakini pia labda utakuwa na jicho la mbali. Couple ya Harmonize labda na Kajala unaona kwa jicho gani?
Hayo ni mahusiano ya watu. Mimi sio mtu wa kuongelea mahusiano ya watu.
Sawa.
Yeah.
Turudi katika bango, swali la mwisho. Nakumbuka wakati tunabandika bango tulizua gumzo, sio Tanzania tu, duniani kuna baadhi ya vituo kutoka China nakumbuka Sri Lanka. Mimi nilifuatilia kwa undani nikasema okay, sio mbaya bwana, Mtanzania mwenzetu akituwakilisha kuweka rekodi. Ulisikiaje kuweka rekodi kwenye dunia nzima? Ona watu walitikisa, sio bongo tu, dunia ilitikisika.
Ni feeling nzuri, japo lengo langu alikuwa kuweka record. Lengo langu lilikuwa kumfurahisha mtu wangu. Ilifanikiwa kwa 100% kwa sababu ni kweli alifurahi. Na hilo pekee ndio lengo. Haya mengine ni matokeo ambayo huyategemei. So lengo alikuwa hilo ambalo limejitokeza, lakini imekuja ziada, so it's good.
Sawa, kuna mtu alicomment kwenye page yako akasema next time inawezekana matangazo ya Google yote Zamaradi akafanya hivyo. So tusubiri next time Valentine itakuwa nini?
Sidhani kama ni kwa sababu ile sio event, ile sio kwamba nafanya kwa kiki, ile sio kitu ambacho nafanya, ile ninafanya kwa kuexpress kwa mpenzi wangu, mume wangu and nothing else. Kwa hiyo ukisema usubiri utafanya nini, ni kama vile labda deni au ni ada au ni utaratibu. Hapana. Yeah.
Okay, tukuache basi uka enjoy. Yes.
Ya Binandi naye pia kaalikwa.
Sawa. Sawa. Yani tumeona tayari kazi kubwa imetoka, imefanya na Harmonize.
Ndio hilo kwa unaficha kwa muda mrefu.
There's so much more, like mi niko na so many big jobs na Kusah tuko na very very amazing tunes. Hata naona nikaa ndugu yangu tutafanya album sasa.
Oh yeah.
Ah, hiyo nataka kwa album sasa hivi.
Yeah, tuko na so many songs. Niko na collab na Harmonize ina drop on Monday. I have some many other collabs zenye zinaenda ku come through.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Nandy na Billnass wamefanya umekuja hapa.
Yes.
Ulitarajia pengine ukiwa Tanzania tukio kama hili likukute hapa?
Sikukuwa na expect, but juu imenipata hapa na plus Nandy, like ni washikaji wangu wa karibu na Billnass, nikasema let me come ni witness pia mimi nikienda Nairobi at least naweza peleka story niseme yeah, ili happen.
Oh yeah.
Yes.
Sasa bana Kusah bana. Inakuwaje sasa? Aunty Ezekiel anasubiria kitu kama hiki Tanzania watazame na muishi maisha ambayo ni halali katika upande wa mahusiano.
Anasubia sherehe tu labda.
Oh yeah.
Anasubia sherehe.
Okay.
Eti baby.
Oh yeah.
Anasubia sherehe tu. Si hapo anti mmemtenga mke wangu.
Oh yeah. Lakini pengine mwakani
Aya, mimi twende.
Okay. Sawa, shukrani sana kwa muda.
Sasa tumalizie Kusah, swali la mwisho hapa hivi. Ulichukuliaje komenti ya Aunty Ezekiel?
Ilikuwa poa, turudi msanii mzuri na tuna
Coincidence.
Yeah.
Tusikie kutoka kwako kwenda kwa Nandy pamoja na Billnass ikiwa leo ni siku kubwa sana upande wao.
Kwanza kabisa nawatakia kila la heri. They know I'm a fan of them. Nimeona mapenzi yao, I know how much they love each other. Kwa hiyo I wish them all the very best. Wanastyliana, they deserve each other.
Okay.
Yeah.
Imekufanya utamani pengine maisha ya ndoa?
No, not now.
Okay.
Not now.
Oh yeah. Thank you so much.
Thank you. This is supposed to be me. Where is out there? He's not in yet. Okay.
Oh yeah. Sawa, ulikuwa unazungumza kwamba umekuwa ukishuhudia sehemu ya mahusiano yao na umeona mwisho siku imezaa matunda ya kuwa ni wa mke na mume.
Yeah. Yes. Yes.
Na unadhani pengine ifundishe nini kwa baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanalegalega kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Mi naweza tu nikasema kwamba when it comes to maisha ya ndoa tusione ni mepesi sana, yana complications wake. Kwa hiyo make sure kwamba when you get married, marry your best friend, ndo kama alichokuwa anasema Nandy all the time. I believe kwamba Nenga ni best friend wake na yeah, na watafika mbali.
Are you still waiting for your best friend?
Well, I don't know if I got him or not. Jamani, msiniache.
Sawa sawa, Wema, kuna hawa ambao wanasema kwamba eti mastaa wakiwa kwenye ndoa hawadumu bana. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Nani kasema hivyo bwana? Mbona mastaa wako wengi ambao wanadumu?
Wema, unapoona
Beyonce na Jay-Z si wako wanadumu mpaka sasa hivi.
na unapoona ndoa kama hivi, kitu gani on your mind kinakuwa kina
Can I please go?
You can.
roll on your mind unapoona ndoa?
Natamani, nakuaga tu natamani na mimi ningepata mtu ambaye atakuwa ni significant other wangu ambaye nitaweza kushare naye mambo.